Habari za Dodoma?
Ah, safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa alhamdulillah.
Idi ilienda mubashara, ilienda fresh kabisa.
Yes, Idi imeanza jana vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja kuimalizia hapa Idi ya pili leo. Kesho inshallah ni safari ya kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo mwingine wa ligi.
Tungetamani kujua taarifa ya kikosi inaendeleaje, lakini pia jana tulimwona pia Khalid Aucho aliweza kupata nafasi kidogo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, hali ya timu inaendelea vizuri na tunafurahi sisi kama viongozi, tunafurahi kama wanachama wa Yanga kuona wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye injury wanaanza kurejea kwenye timu mdogo mdogo. Ni jambo zuri na nipongeze sana benchi la ufundi, wana protect sana afya za wachezaji, ndio maana unaona hawakuwa wamewalazimisha wawahi mapema. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo wanapona, wanaingia kwenye timu na ambao walikuwa wanacheza kwenye nafasi zao wanafanya vizuri, basi ni jambo la kupongeza sana.
Sasa wakati tunatoka hapa tumeona Aziz Ki kama anachemea kidogo ali
Ni minor injury tu ya kawaida ya kimchezo. Mechi ilikuwa tough sana eh. Nyote mashahidi, mechi ilikuwa tough. Dodoma walikuwa wanacheza kwa tough sana, lakini uko fresh kasema tutakuwa naye kwenye safari ya kwenda Mwanza inshallah.
Sawa, mnaenda kwenye mechi ya ligi kuu. Mara ya mwisho ambao mechi yenu ilikuwa na Azam FC. Mnatarajia nini kwenda kucheza na Singida Big Stars?
Singida bwana ni timu nzuri na ina mwalimu mzoefu sana wa ligi. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu, tutapata ushindani, lakini sasa hii focus yetu ni kwenda kutetea uchampioni wetu wa ligi. Kwa hiyo tutapambana hadi mwisho, tunapata matokeo mazuri, tushinde mechi zinazofuatia, tuweze kupata uchampioni wa ligi kwa mara nyingine inshallah.
Sawa, najua umechoka sana.
Sana sana.
Uko tight. Nataka
Nimeamka alfajiri kule mwanangu eh.
saa ngapi? Sija saa ngapi furaha za ushindi mngekuwa na nini?
Nimeamka saa 11 kule. Ah, hapana. Mimi ni binadamu sio mashine kaka.
Umeshazoea.
Kuchoka kupo. Hapa na usingizi yani hatari.
Sawa, ratiba yenu ipoje sasa? Tumalizie basi na hiyo. Nikuache.
Tumefika leo, player anakwenda kupumzika. Kesho inshallah tutakuwa na safari ya kuelekea Mwanza. Kuna ratiba inapangwa, tutaiweka sawa. Kuna advance ambao nafikiri itatangulia asubuhi na kuna wengine ambao wataondoka usiku inshallah. Tunaweza katangulia viongozi asubuhi na jioni wakaondoka wachezaji.
Hali unajisikiaje kuona timu ambayo unaisemea, unaipambania na inafanya vizuri? Wewe kama msemaji
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote hayo ni matunda ya mipango mizuri ambayo uongozi wetu uko nao, matunda ya benchi la ufundi na wachezaji, lakini pia support kubwa mashabiki ambao tuko nao kuhakikisha wana support team tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hatujafanikiwa bado pia msimu huu. Tuweke jitihada wananchi, tuendelee kuisupport timu yetu na inshallah mwisho wa msimu ndio furaha kubwa itakuja. Asanteni.
Sawa, kapumzike.
Naam, kikosi cha Young Africans ndo kinawasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara baada ya kupata ushindi katika mchezo wa jana uliopigwa pale Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenye kombe la CRDB Confederation Cup. Kikosi cha Young Africans hao ni wachezaji ambao tayari wamekwisha kuwasili na wanaondoka mahali hapa kwa ajili ya kwenda kwenye mapumziko kidogo. Bado wachezaji wa Young Africans wanaendelea kuwasili na huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Young Africans akiwasili majira haya ya asubuhi, lakini pia Dennis Nkane yuko hapa tayari kabisa amekwisha kuwasili, na huyu unayemuona hapa ni Maxi Mpia Nzengeli, moja ya wachezaji mahiri kweli kweli wa Young Africans amekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu majira haya ya asubuhi, tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Singida Fountain Gate utakaopigwa pale jijini Mwanza. Naam, na huyu unayemuona hapa ni CEO wa klabu ya Young Africans, CEO wa Young Africans Andrew Mtine ndio huyo tayari amekwisha kuwasili hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata. Naam, bado wachezaji wanaendelea kuwasili na huyu unayemwona ni Joyce Lomalisa Mutambala yuko hapa, yuko na Jonas Gerard Mkude tayari wamekwisha kuwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jonas Gerard Mkude lakini pia Joyce Lomalisa wako hapa katika uwanja huu tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Singida Fountain Gate. Hawa ni Young Africans, mchezo wa Young Africans majira haya ya asubuhi wakiwasili hapa kutokea pale Dodoma mara baada ya mchezo wa CRDB Confederation Cup. Bado wachezaji wanaendelea kuwasili. Naam, kama unavyoona bado wachezaji wanaendelea kuwasili katika uwanja huu.
Kipa namba 1 wa Young Africans Diarra naye ndio huyo amekwisha kuwasili katika uwanja huu. Didier Diarra, goalkeeper namba 1, goalkeeper bora kabisa, screen protector Djigui Diarra naye ndio huyo amekwisha kuwasili hapa. Huyo ni goalkeeper namba 1 wa Young Africans Djigui Diarra. Lakini pia kama unavyoweza kushuhudia bado wachezaji, huyo ni Joseph Gwede, striker namba 1 wa Young Africans naye amekwisha kuwasili hapa. Joseph Gwede huyo hapo tayari naye amekwisha kuwasili katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bado wachezaji lakini pia viongozi wanaendelea kuwasili. La yule anayeonekana kule ni Privadinho, naye amekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yule anayemwona pale ni Privadinho, tayari naye yuko hapa majira haya ya asubuhi mara baada ya kutinga hatua ya robo finali ya CRDB Confederation Cup. Sisi Ngwale Sports HD tuko hapa kukuhabarisha kile kinachoendelea hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Benchi la ufundi ndo hao pia nao wanatoka. Mchezo unaofuata wa Young Africans ni dhidi ya Singida Fountain Gate utakaopigwa pale Mwanza. Na hao ni wachezaji unaowaona kule, wachezaji wa Young Africans ndio bado wanaendelea kuwasili katika uwanja huu. Benchi la ufundi ndio hao hapo, yuko pale namuona Skudu Makudubela. Skudu Makudubela yuko pale, Privadinho wakihabarishana na huyu unayemwona hapa ni Khalid Aucho, Gift Fred naye huyo hapo tayari kabisa amekwisha kuwasili hapa. Naam, huyu ni Augustine Okra, Okra the Magic yuko hapa tayari naye amekwisha kuwasili, lakini pia Skudu Makudubela ndio huyo hapo kama unavyoweza kuwashuhudia Skudu Makudubela, lakini Augustine Okra, hao wakienda kwa ajili ya mapumziko kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Singida Fountain Gate NBC Premier League. Naam, Msheri ndo huyo, lakini pia namuona semaji mwenyewe Ally Kamwe akiwa na Aziz Ki tayari wamekwisha kuwasili mahali hapa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aziz Ki, lakini wachezaji na bench lote la ufundi wako hapa. Privadinho yuko hapa naye tayari.